Nilipowaita tuliwaambia tulikuwa tumepokea barua ya wito wa kikao cha tume. Ilikuwa nilisema ilikuwa na mambo mawili. Jambo la kwanza ni wito. Jambo la pili ni dokezo tu kwamba Chadema wamelalamikiwa na CCM. Hakuwa wamesema lalamiko gani. Na tukasema kwa jinsi ambavyo tumeitwa kwa barua hii hatuwezi kujitetea, kwa sababu kwa kawaida ukilalamikiwa inabidi uandikiwe pamoja na kosa ili uweze kufanya nini? Kutengeneza utetezi wako. Kikao kinaitwa kwenda kujadili malalamiko na utetezi. Tukasema hatukuwa tunajua mpaka siku ile tuhuma zetu ni nini ambazo tumeambiwa tumelalamikiwa na CCM kuhusu mkutano wetu wa uzinduzi. Tuhuma tulikuwa tujui. Tulipokwenda tuhuma tukazikuta kule kule, na wakataka tujadili, tukazikataa kwamba kanuni 5.6 C inataka mpaka tupewe hayo malalamiko ili tufanye nini? Tuweze kutengeneza utetezi. Kwa hiyo ikabidi wakashindwa, kwa hiyo ikabidi tupewe hizo tuhuma tuje tufanye nini? Tuandike utetezi. Sasa tuhuma zilikuwa nini? Wanasema kwenye mkutano wa uzinduzi pale Mzambarauni siku ya tarehe 25 ambako wengi mlikuwepo, wanasema tulifanya makosa mawili wanavyosema kwenye barua. Wanasema la kwanza, kuna kiongozi wa dini alimfanyia kampeni mgombea wetu. Kwanza ndo tuhuma ya kwanza kwamba kuna kiongozi wa dini alitumika kufanya kampeni kwa mgombea wetu wakati akiomba dua. Okay. Ya pili wanasema Dr. Milton Makongoro Mahanga, mwenyekiti wa mkoa wa Ilala, alisema kwenye jukwaa lile siku ile kwamba Waitara ameolewa. Kwa hiyo ilikuwa ni lugha ya udhalilishaji na ni kosa kusema hivyo kwa mujibu wa maadili. Kwa malalamiko yalikuwa haya mawili. Tulipeleka utetezi. Kwanza, kiongozi wa dini akienda kuomba dua huwezi kumpangia maneno ya kusema, lakini maneno aliyosema yalikuwa kwa mujibu wa dua, kwa mujibu wa nini? Wa dua, na kwa mujibu wa vitabu vyake, na alinukuu vitabu vitakatifu. Kwa sisi si wataalamu wa vitabu vitakatifu. Kwa yeye aliomba dua kwa mujibu wa imani yake na dini ya Kikristo. Kwa sisi kwa vyote vile tusingekuwa na kosa lolote ambalo limefanywa na mtu ambaye amekuja kuomba dua, sio? Lakini la pili la Makongoro kwamba alisema hivyo, sio? Sasa adhabu ambayo tumepewa adhabu mbili. Ya kwanza onyo, ya pili kwamba tuombe radhi. Hizo adhabu hizo mbili. Na kwa mujibu wa sheria inasema adhabu ambazo mtu anaweza kapewa, hizo ni mojawapo. Hizo ni mojawapo. Lakini sisi tunachoona, unaangalia uwiano. Uwiano, hata kama kiongozi wa dini alifanya kampeni, hata kama Makongoro Mahanga alisema Waitara ameolewa, hata kama alisema hivyo, lakini shitaka la CCM ilikuwa ni mgombea mwenyewe. Maana hii ya Chadema si mgombea. Si mgombea. Hata kama alifanya makosa hayo ambayo si kweli alifanya, lakini hata kama alifanyika, si mgombea aliyefanya, sio? Ni watu wengine walikuwa wanamsemea. Na mgombea haiwezekani kwamba aliwatuma kwamba sema hivi, sio? Lakini la CCM ni mgombea mwenyewe anahamasisha ukoo wake wanoe mapanga ili wafu wazikwe kwenye uchaguzi. Sasa kama wewe ungekuwa hakimu, lipi lina uzito mkubwa? Kama ni la kuadhibu ambalo linasababisha madhara, la kuadhibu kwa nguvu zote ni kuhamasisha mauaji. Hilo halionekani. Inaonekana ni swala la Chadema, na Chadema ndio wahangaike kwenda TICRA, kwenda wapi, masaa 48, wanajua TICRA hawatakujibu masaa 48, wanajua hutapata mkalimani, na serikali ithibitishe kwamba huyu mkalimani anatambulika na serikali ili uweze kupeleka hiyo hoja ikajadiliwe. Tunachoangalia ni haki inatendeka kiwango gani kwa makosa makubwa. Kwa ndio hicho. Kwa mashtaka tuliyapewa baadaye, lakini baada ya kwenda kwenye kikao tukakataa kujadili bila kuwa na mashtaka. Kwa ndio tukapewa mashtaka na kuongezewa masaa 48 ili tuweze kujibu. Sisi tumekata rufaa kuhusu hiyo adhabu ambayo tumeipewa. Tumekata rufaa. Sasa tutasubiri rufaa. Tukipata majibu ya rufaa tutasema, na watakuwa wameeleza Tuombeje hiyo radhi? Lakini sisi tunavyojua kama aliyetuhukumu ni kamati ya maadili, tunaandika barua kwa kamati ya maadili. Kwa hiyo ndio utaratibu. Tunaandika barua kwenye kamati ya maadili kama tutakuwa tumetakiwa kuomba radhi na tukadhani kuomba radhi ni sahihi na kwamba tulifanya hilo kosa, kwa sababu chama cha siasa hatuwezi kuomba radhi kitu ambacho hatukikifanya na hakikufanywa na chama. Hatuwezi kuomba radhi kwa kitu ambacho hatukikifanya. Sasa tumekata rufaa, tukipata majibu ya rufaa kama chama tutaona tunafanya namna gani, kama hukumu itakuwa ni kuomba radhi.
Asante na shukrani za dhati zikufikie wewe ambaye umeamua kuchagua Icon TV. Mimi naitwa Dan Kaboma, the Icon mwenyewe, steering wa mji, lakini mimi ndo Icon TV CEO. Lakini kuelekea Desemba 22, 2018 ambao tunakwenda kutimiza miaka 2 tangu kuanzishwa kwetu. Na nachukua fursa hii kuweza kuwashukuru wote ambao wameweza kuisababisha Icon TV iweze kuwa kama Icon TV ambapo inaonekana pia sasa hivi. Na kuna changamoto nyingi kwa kweli ambazo pia tumeweza kukutana nazo kama binadamu, lakini kama chombo chingine pia cha habari. Na moja ya changamoto kikweli ambayo naikumbuka mpaka sasa hivi na sidhani kama nitaweza pia kuisahau ni nakumbuka mwaka jana wakati tunatoka kazini, ilikuwa ni maeneo ya Sinza, tuliweza kuvamiwa pia na vibaka na kuweza pia kunyang'anywa vifaa vitendea kazi pia kwa ujumla. Kwa hiyo kitendo ambacho pia kiliweza kuturudisha nyuma kwa asilimia kubwa pia zaidi. Kwa hiyo kikweli ilikuwa ni changamoto kubwa kwa sababu kwanza ilikuwa ni kipindi ambacho tunaanza, unaona. Kwa hiyo baada ya kuturudisha nyuma hatukuwa pia tena na vifaa vingine ambavyo viliweza kutusaidia kwamba sisi tuweze kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo tuliweza kusimama pia kuto kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana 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 sana. Ziko nyingi na tutaendelea kujulishana zaidi kadri ya muda pia utakavyokuwa unaenda kuelekea Desemba 22.